Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kanda ya Magharibi kimesema kinasikitishwa na kitendo cha kukamatwa kwa vijana wao mkoani Mbeya, huku wakidai jambo hilo ni kurudi nyuma kimaendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Katavi, Makamu Mwenyekiti Kanda ya Magharibi Masanja Katambi amesema kusanyiko lile lilikuwa ni sehemu ya elimu kwa vijana kwa ajili ya kubadilishana mawazo na jinsi ya kutatua changamoto zao.
Kusanyiko lile ni sehemu ya elimu kama nilivyosema. Vijana wameenda kukusanyika kule kwa ajili ya kubadilishana changamoto zao, vile vile kupata namna mbalimbali na uzoefu wa namna ya kutatua changamoto za vijana. Sasa kabla hawajafanya kilichowapeleka wanakamatwa. Hiyo ni athari tayari, kwa sababu motive ya taasisi yoyote ni kuhakikisha ina gain katika mipango yake. Kwenda Mbeya ni mkakati wa kukijenga chama. Kama nilivyosema, mwaka huu tuna uchaguzi. Sehemu mojawapo ya kwenda kupata maarifa na kubadilishana ni kwenye mikusanyiko kama hii. Sasa ni pigo, na nadhani hata walioamua kufanya hivyo walinishambuliwa kwenye shughuli zetu za kisiasa. Sisi tunajifunza, tunapata maarifa, tunayatumia kupata ushindi. Sasa hivi tunatafuta ushindi, tupate wenye vitu wa kutosha wa vijiji na vitongoji, wa mitaa, pamoja na maandalizi ya uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo tuna athari kubwa kama taasisi. Athari kubwa ni kufeli kwa mipango yetu ya kitaasisi.
Aidha, amesema jambo hilo limewaathiri kama chama na ni moja ya jambo ambalo linaleta uvunjifu wa amani kwa taifa lolote nchini.
Jambo hili ni la hovyo kabisa, na pengine kama taifa tumeanza kurudi nyuma. Tunarudi nyuma. Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba kama taifa tumeshaupita mtihani huo wa aina hiyo kipindi cha Magufuli. Sasa tunaanza kurudi nyuma. Hii kamata kamata ya kisiasa ni hovyo sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, nichelee kusema kabisa kwamba jambo hili ni mojawapo ya mambo ambayo yanaleta uvunjifu wa amani kwa taifa lolote lile. Mambo ya kudhulumu haki za watu. Haki ya taasisi ya kisiasa ya CHADEMA inaporwa.
Mbali na hilo, pia chama hicho kimelaani vitendo vya utekaji ambavyo vinaendelea nchini.